Dini mbalimbali. Kwanza kabisa, mgeni rasmi mama yetu Mheshimiwa Dr. Anna na viongozi wote wa Jumuiya ya Maridhiano kuanzia taifa mpaka wilaya, viongozi wa kiserikali na chama, viongozi wote wa kidini, Waislamu na Wakristo na wasiokuwa Waislamu na Wakristo. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kupata fursa hii ya kusimama mbele yenu kuweza kuzungumza machache kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Mimi ni mratibu wa kanda ya kaskazini wa jumuiya hii. Na katika kuanza mazungumzo yangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa sana hadhara hii ifahamu kwamba Jumuiya ya Maridhiano sio jumuiya inayohusisha Waislamu na Wakristo peke yao, bali ni jumuiya inayohusisha dini mbalimbali. Katika nchi yetu walio wengi ni Waislamu na Wakristo. Hawa ndio waliokuwa wengi. Lakini kuna wasiokuwa Waislamu na kuna wasiokuwa Wakristo. Na katika jumuiya yetu kuna wawakilishi vile vile wa dini za kienyeji, traditional religions. Kwa hivyo kuna maeneo vile vile tuna viongozi wa kimila ambao ni wajumbe katika jumuiya yetu. Ni jumuiya ya kitaifa iliyosajiliwa na ikapewa ruksa kufanya kazi kwa wananchi wa Tanzania. Mwenyekiti wa jumuiya hii ni Jaji mstaafu Agustino Ramadhani, na katibu mkuu wa jumuiya hii ni Mchungaji Mlai ambaye leo hii yuko katika mkoa wa Manyara kwa ajili ya shughuli kama hii. Kwa sababu hiyo nimelazimika mimi au nimeteuliwa kwa nafasi hii kumwakilisha. Suala la amani limezungumzwa na walionitangulia, lakini kwa nafsi yangu nataka nilidokeze kidogo kihistoria. Mapambano na vita na migogoro ya kidini ni katika migogoro ambayo imesababisha maafa makubwa sana kwa binadamu tangu historia ya binadamu iwepo. Na hasa ukifahamu nini maana ya dini, kwa sababu mila na desturi zetu ni dini, na hakuna binadamu anayeweza kuishi bila dini, kwa sababu dini ni mfumo wa maisha ya binadamu. Sasa inaweza ikawa ni dini za kienyeji ambazo hazina vitabu, inaweza ikawa ni hizi dini ambazo zina vitabu na miongozo. Tukitizama, Waislamu waliingia Ulaya mwaka 711 AD na wakatawala Spain mpaka kusini mwa Ufaransa. Na kwa kipindi kile Ulaya ilikuwa na mapambano makubwa sana baina ya Waislamu na Wakristo mpaka kufikia mwaka 1492 utawala na himaya ya Waislamu ilipoanguka Ulaya na hasa Spain, wakaibuka kina Isabella malkia wa Spain. Baada ya Waislamu kushindwa, haikuwa ni mwisho wa vita. Mayahudi walikuwa wakichomwa hadharani na Wakristo. Lakini yaliyosemwa hapa mbele yetu, tunafahamu vile vile kwamba ulimwengu umewahi kushuhudia katika historia yake vita vinavyojulikana kwa jina la vita vya msalaba, Crusade War. Hivi ni vita vilivyopambanwa kwa kipindi kirefu sana na vikasababisha mauaji makubwa Na vilikuwa ni vita baina ya Waislamu na Wakristo. Lakini vile vile Ulaya ilipokuwa ikitawaliwa na kanisa Katoliki, palitokea vile vile mizozo ya ndani ya dini moja mpaka karne ya 15 alipokuja Martin Luther na kuwa na yeye ni mpinzani wa baadhi ya mambo katika kanisa Katoliki, pakawepo na mapambano, vita mbalimbali. Uingereza yenyewe mpaka miaka ya karibuni pana vita baina ya watu wa dini moja ndani ya Ukristo. Yemen tunaishuhudia sasa hivi ni mapambano baina ya watu wa dini moja, Waislamu wa madhehebu ya Sunni na madhehebu ya Shia. Madhehebu ya Sunni wanaungwa mkono na Saudi Arabia, madhehebu ya Shia yanaungwa mkono na Iran. Syria vile vile. Na ukitizama Lebanoni namna ilivyogawanyika, hata utawala kuanzia rais, spika na waziri mkuu ni mgawanyo baina ya Mkristo, Muislamu na Mshia, hawa Hizbullah. Lakini kuna watu wengine wanaitwa Madurzi ambao wako katika nchi ya Lebanon, lakini wameshapigana vita mara kadhaa. Lakini nchi kama vile Bahrain haijatulia kwa sababu ya ubaguzi uliopo wa kimadhehebu ndani ya dini moja. Hizi ni hali ambazo tunazishuhudia katika historia ya binadamu. Vile vile pameelezwa hapa na mzungumzaji wetu wa kwanza kwamba baada ya madhehebu mbalimbali kupambana Ulaya na kuuana, walikuja wanafalsafa kama kina John Locke wakaandika risala zao za kusameheana, kwamba watu waishi kwa namna ya kusameheana. Umoja wa Mataifa umeundwa kwa sababu tu ya kuwepo kwa vita kuu ya kwanza na ya pili. Kwa hivyo lengo kubwa la kuwepo na Umoja wa Mataifa lilikuwa ni kuleta amani, na lilikuwa ni zao la vita ya kuu ya kwanza na ya pili duniani, na ndipo pakawepo na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo amani imekuwa ni bidhaa ghali na adimu duniani, na imetolewa gharama nyingi sana, na mpaka sasa hivi bado amani ni tatizo. Mwandishi mmoja msomi wa Kikristo katika mambo ya community development, mtu wa Kenya anajulikana kwa jina la Francis Mulwa, nadhani baadhi yetu wanamfahamu, hasa viongozi wa kanisa. Anatoa takwimu mbalimbali kuhusu masala ya vita na amani, lakini anasema utafiti unaonesha kwamba gharama za kutengeneza silaha siku mbili duniani zinatosha bajeti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka mzima ya kuhudumia elimu, maji na afya. Narudia, ananukuu kwamba gharama za kutengeneza silaha duniani kwa siku mbili zinaweza kutosheleza bajeti ya Umoja wa Mataifa ya maji, afya na elimu. Na sote tunafahamu kwamba silaha kazi yake kubwa si kujenga, bali ni kuleta maafa, bali ni kubomoa. Sasa katika hali kama hii utaona kwamba hivi karibuni kule Bama pamekuwa na mabudha na Waislamu wakiuana kwa sababu tu za kidini. Lakini vile vile kama tulivyosema, Yemen kuna Mashia na Masuni, Iraki vile vile, hapa jirani Somalia, wote ni Waislamu. Al-Shabaab kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni vijana, lakini tunaona tangu Rais Siad Barre kuondoka mpaka leo hii hakuna amani katika nchi ya Somalia. Bali kwa viongozi wetu wa ulinzi na usalama wanafahamu kiasi gani kwamba nchi yetu vile vile Ilikuwa au imekuwa hatarini kutokana na mawazo ya ki-Al-Shabaab. Na kwa sababu ya utandawazi, globalization, huwezi kuweka mipaka katika baadhi ya mambo. Amani ya jirani inapoharibika, amani yako iko hatarini kwa sababu ya nature ya utandawazi kupitia vyombo vya mawasiliano, vyombo vya habari. Sasa dini imekuwa ikitumika vibaya kuvunja amani. Dini inatangaza amani, lakini tatizo kubwa ni matumizi mabaya ya dini kuvunja amani. Ukisikia watu wanaitwa Boko Haram, ni watu wanaoamini kwamba wanatetea dini. Kule Nigeria, ukoloni uliletwa huku kwetu haukuja kutuneemesha, ulikuja kutunyonya, lakini ulitumia dini kulainisha nyoyo za watu ili kucreate loyalty, utii. Kwa hivyo dini ilitumika vibaya na wakoloni ili kuwatawala watu wa Afrika, kuwatawala watu wa Asia na maeneo mengine. Na hili ndilo ambalo limesukuma jumuiya hii ya maridhiano kuhakikisha kwamba inafanya kazi baina ya wananchi wa Tanzania, kwa sababu kuna matumizi mabaya ya dini. Dini hazina matatizo. Ukristo unafundisha upendo, Uislamu unafundisha upendo. Sasa atakaposimama kiongozi wa kidini katika jukwaa la kidini akatangaza uadui, hamwakilishi Mwenyezi Mungu, kwa sababu dini katika mafunzo yake ni kufundisha amani. Kwa hivyo tuna tatizo kubwa la kutumia dini yetu vibaya. Kule Central Africa kuna Anti-Balaka, kuna Seleka. Hawa wamepigana sana mpaka makanisani, mpaka misikitini, watu wamekuwa wakiuawa. Na kosa kubwa ni wewe kuwa Mkristo au kuwa Muislamu. Hiyo ndio hatia kubwa. Sasa haya tunayasikiliza katika vyombo vya habari, haina maana kwamba hayawezi kuwemo katika nchi yetu. Tuna ishara nyingi tuliziona kule Tanga, katika mapango yale ya Amboni, kule Rufiji tumeona hali, Arusha tuliona. Watanzania tulikuwa tumezoea tunaingia mahali popote bila kuchunguzwa. Sasa tunaona kuna masupermarket, kuna maeneo ukiingia lazima ukaguliwe. Ni kwa sababu hofu imeingia. Bila shaka tunaishukuru sana serikali yetu kwamba imeweza kudhibiti kwa kiasi kikubwa sana swala hili. Kwa hivyo maadui wakubwa wa amani, kwanza kabisa ni kutokuwepo kwa uadilifu. Kama hakuna uadilifu, hakuna amani. Kwa hivyo adui mkubwa wa uadilifu, na sisemi wa amani, na sisemi usawa. Usawa ni kitu kingine na uadilifu ni kitu kingine. Tunazungumzia uadilifu. Tukizungumzia usawa ni kuzungumza kama kuna mawaziri 10 Waislamu, lazima pawepo na waziri 10 wa Kristo. Huo ndio usawa. Lakini uadilifu ni kuhakikisha anayepewa nafasi yake anastahili kupewa, anaweza kuendesha bila kubagua wenzake. Unapokuwa na watoto wawili, mtoto ana miaka 3 na mwingine ni mtu mzima ana miaka 25, usawa unasema ukiwapakulia chakula uwaekee sawa. Uadilifu unasema kila mmoja umpe kwa kadiri ya mahitaji yake. Kwa hivyo kuna concept tofauti hapa baina ya usawa na uadilifu. Watanzania ukiona wanaanza kuhesabu mawaziri, wangapi Waislamu, wangapi Wakristo, ujue ni chokochoko ambayo inaweza kuvunja amani. Wanachotakiwa kutizama ni kwamba, je, waziri anafanya uadilifu? Anafanya kazi yake inavyotakiwa? Na ndipo ambapo sisi viongozi wa kidini, maana yetu ya amani ni pana zaidi, ni broader concept, sio maana finyo, sio narrow. Tunapozungumza amani, tunazungumza kabla ya amani ya nje, amani ya ndani, peace of mind.
Lazima mtu akili yake, ubongo wake uwe una amani, peace of soul. Lazima mtu awe ana nafsi yenye utulivu. Amani inaanza ndani kisha inatoka nje, from inside out. Ukitaka amani ya nje kabla ya amani ya ndani haiwezekani. Mtu aliyekosa amani ndani hawezi kuitangaza amani nje. Kwa hivyo viongozi wa kidini ndio viongozi ambao wanaweza kuitengeneza hiyo amani ya ndani. Kwa maisha tunayoishi sasa hivi, tutakuwa tunahitajia sana madaktari wa sampuli kama ya wale waliokuwa katika nchi zinazoitwa zimeendelea. Madaktari wa kutibu watu stress, kutibu watu matatizo ya msongo wa mawazo, depression, kwa sababu amani ya ndani haipo. Mara nyingine mtu anaingia katika madawa ya kulevya kwa sababu amekosa amani ya ndani. Na mtaona kwamba katika katiba yetu maana ya amani ni pana sana, na ndivyo philosophers na viongozi wa kidini wanavyoelezea kuhusu maana ya amani. Labda niwape mfano. Tunapozungumza maendeleo, wewe unaelewa nini? Kuna watu wakiona barabara wanasema maendeleo. Watanzania tumeendelea kwa sababu ya barabara, kwa sababu ya ndege, kwa sababu ya vingine vyote hivyo. Vyote hivyo ni maendeleo. Kweli ni maendeleo, lakini maendeleo ya nini? Ni maendeleo ya barabara, ni maendeleo ya usafirishaji, ni maendeleo ya mawasiliano, ni maendeleo katika sekta ya afya. Maendeleo ya binadamu ni yapi? Binadamu hata kama akiweza kwenda mwezini akarudi hapa duniani, lakini ikawa anaweza kunyemelea mkono wa mtu ili aukate akiamini kwamba utamtajirisha, binadamu huyu hajaendelea, aende popote atakapokwenda. Kwa sababu maana ya maendeleo ya binadamu ni kuwa binadamu na kutokuwa mnyama. Kila unapovaa vizuri, kila unapokuwa huna wivu, huna chuki na binadamu wenzako, ni msamehevu kwa wenzako, ni mvumilivu, ndio kila ambapo kwanza utapata peace of mind, lakini wakati huo huo utakuwa binadamu aliyeendelea. Mara nyingi tunasema nchi zinazoitwa, mara nyingi nikizungumza mimi husema nchi zilizoendelea, kwa maana ya kwamba hili suala la kwamba zimeendelea ni suala la mjadala. Huwezi ukawa umeendelea ukarusha bomu ukaua mamilioni ya watu kwa wakati mmoja, kisha tunakuita umeendelea. Hiyo sio maana ya kuendelea. Kuna watu hawana chochote, wanaishi kijijini, lakini mapenzi yaliyopo baina ya mume na mke na watoto yanamshinda tajiri yoyote yule. Hawa wanatunu, wanaishi na amani. Amani hainunuliwi kwa fedha, wala amani hailetwi wakati wowote ule kwa mabavu. Silaha si kila mara inaleta amani. Lakini tufahamu kwamba amani maana yake sio kutokuwepo na vita. Watu wengine hufikiria kwamba kama hakuna vita maana yake kuna amani. Hapana, wakati mwingine kuna lazimika pawepo na vita ili kuleta amani. Kwa hivyo vita pia vinaweza vikawa lengo lake ni kuleta amani. Ndiyo maana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hufikia wakati likalazimika kuingia kwa mabavu ili kuleta amani. Kwa hivyo kuamini kwamba amani ni kutokuwa na vita si kweli. Amani ni kuishi kwa utulivu, upendo, usamehevu. Na kwa hakika sisi viongozi wa kidini tunasema kwamba mtu ambaye hana upendo, mwenye chuki, asiyesamehe wenzake, anajiadhibu yeye mwenyewe, anaumia yeye mwenyewe. Ukiwa na dukuduku na fundo, hutaki kumsamehe mwenzako, unaumia. Lakini unapomsamehe una release ule mzigo, unaishi kwa amani.
Na haya ndiyo mafunzo ya kidini. Sasa jumuiya hii lengo lake ni kushirikiana karibu sana na serikali. Jana tumezindua, juzi katika mkoa wa Arusha tumepata ushirikiano mkubwa sana na serikali ya mkoa. Mheshimiwa mama yetu Dr. Anna tumewahi kumtembelea mara kadhaa, ametupa nasaha, lakini ametupa ushirikiano mkubwa sana katika swala hili. Kwa hivyo mkiona hii hali tunayoiona sasa hivi ni kwa sababu mkuu wetu wa mkoa amesema ndio, naweza kushirikiana na watu hawa. Lakini jumuiya hii sio zimamoto kwamba inangojea matatizo iende kutatua. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa amesema hapa, jumuiya hii ina uongozi wa kitaifa, wa kanda, wa mikoa, wa wilaya, wa kata, vitongoji mpaka kwenye vijiji, kwa sababu inataka kumfikia yule mwananchi wa mwisho. Lakini katika mpango mkakati wake tuna idadi kabisa tulizoorodhesha kwamba kwa mwaka mmoja tutakuwa tumeelimisha kuhusu amani, kuridhiana, upendo, kuvumiliana. Tumeelimisha katika kila wilaya watu wangapi? Kwa hivyo sisi tunaendesha semina za kufundisha watu juu ya kuvumiliana na kuishi kwa upendo. Kwa hiyo tutayapima malengo yetu, ni smart goals kama wanavyosema wataalamu, ni yako measurable. Tutayapima mwaka ukiisha, tutasema tumeshaelimisha Watanzania wangapi kuhusu masala ya amani na uvumilivu. Na miaka mitano tutakuwa tumeelimisha wangapi na wangapi tutakuwa tumewatrain ili wawe ni trainers. Haya yako kimaandishi katika mpango mkakati wetu. Na ndio maana utaona kwamba katika katiba yetu vile vile kuna nafasi za uongozi zinazohitajia elimu fulani. Yaani hatujaamka kwa hisia tu. Kuna nafasi za uongozi ambazo lazima uwe na degree ya kitu fulani. Na hili nalisema makusudi hapa mbele yenu ili ifahamike kwamba ni jumuiya inayoendesha mambo yake kisayansi. Kwa hivyo mimi kama mratibu wa kanda kwa cheo changu siwezi kutangaza amani na kuelimisha jamii kama sina taaluma. Sasa taaluma yangu ya kidini ninayo, ndiyo, lakini degree yangu ya kwanza ni ya ualimu, ya pili ni ya community development. Ina maana kwamba naifahamu jamii, najua nini maana ya development, najua kwamba kuna uhusiano gani baina ya amani na maendeleo. Najua kwamba lau kama tukivunja amani hii Tanzania tunaizungumza ya viwanda haitowezekana. Lakini tukichanganya na concept za kidini ambazo zinatufunza kwamba amani sio ya binadamu tu, amani pia ni ya viumbe vingine vikiwemo mimea, ndipo tunapoingia hata katika mazingira. Utaona katiba yetu imetaja mazingira. Kwa hivyo mazingira yanahitajia amani kwa dhana yetu ya kidini. Mmea ukue, ustawi, uweze kunufaisha. Kwa maana hiyo ni kwamba tuna promote suala la uhifadhi wa mazingira, kwa sababu kama itafikia mahala mazingira yakaharibika, maisha yakawa magumu, moja katika vichocheo vya kutokuwepo na amani ni njaa, ugumu wa maisha, na kama tulivyosema, kutokuwa na uadilifu baina ya viongozi wetu. Kwa hivyo namalizia kwa kusema kwa upande wetu sisi kama Waislamu, mtume wetu alitumwa akiwa katika mji wa Maka katika nchi ya Saudi Arabia leo hii. Na alipotumwa alikataliwa na watu wake, pakawa hakuna amani. Wale waliomwamini wakakosa mahala pa kuweka mguu. Mtume aliwaambia maneno haya kwa lugha ya Kiarabu. Aliwaambia, nendeni Habash, Uhabeshi, ambayo ni maeneo ya Ethiopia, Djibouti na maeneo kama haya kihistoria, kijiografia. Sasa hivi kuna mfalme ambaye la yudhlamu ahadun inda, hadhulumiwi yoyote mbele yake. Mfalme akiitwa Najashi, na alikuwa ni kiongozi wa Orthodox Church. Kwa hivyo Mtume aliwatuma Waislamu wakaipate amani kwa Wakristo, tena Afrika. Waislamu wakatoka Middle East wakaenda mpaka Afrika, wakaishi chini ya uongozi wa Wakristo wa Orthodox Church, na kwa kipindi kirefu mpaka walipoamua kuondoka kwa amani. Lakini vile vile Coptic Church katika nchi ya Misri, Uislamu ulipoingia ulipokelewa vizuri na viongozi wa Coptic Church, hawa Makipti. Na mtume wetu akaoa mmoja katika wake zake alikuwa anatokana na watu hawa Makipti, watu wa Coptic Church. Lakini katika mji wa Madina ameishi na Wakristo kwa amani, ikiwa yeye ndio kiongozi wa dola. Kwa hivyo Muislamu kuishi na Mkristo inawezekana, bali ndivyo alivyofanya Mtume alipokuwa yeye ni kiongozi. Kwa hivyo tukimuona kiongozi wa Kiislamu anayesema kwamba hawa makafiri wanafaa kuuawa, hatutakiwi kuishi nao, huyu hatangazi mafunzo ya Mtume, ana ajenda yake binafsi. Na ndiyo maana kwamba sisi viongozi wa kidini ndio tunajipanga wengi katika chombo hiki, kwa sababu kabla ya serikali kutumia nguvu yake, sisi ndio wa kwanza tunaotakiwa kumkabili, kumwambia unachofundisha sicho. Serikali inaheshimu dini na mara nyingine ina hofu kuingia katika dini isionekane kwamba imeingilia dini, lakini ikitutuma sisi tutaingia, kwa sababu tunafahamu ni nani ambaye kweli anahubiri dini sawa sawa. Na ndio utaona kwamba misikiti na makanisa mbalimbali yanaibuka kila siku, mengine yanaleta chokochoko. Sisi Waislamu, Mtume amewahi kuvunja msikiti akauita ni msikiti wa fitna, akauvunja, unaitwa Masjid Dhirar, na ukapewa jina kwamba ni msikiti wenye madhara, kwa sababu Mtume alifahamu kwamba kuna kutumia dini vibaya. Sasa katika hali kama hii, nawaomba viongozi wangu wa serikali na hasa mama yetu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna atusaidie sana, aendelee kushirikiana na sisi na viongozi wetu, awafanye kuwa ni mkono wake wa kulia, awatumie katika kuleta masuluhisho mbalimbali, kwa sababu rais wetu anapotumbua anatumbua viongozi. Ina maana kwamba anapomuona hafai anamuondosha. Kwa hivyo amani inaletwa na mwananchi, amani inaletwa na kiongozi. Na kama kiongozi anachochea vurugu, hawafai wa Tanzania. Sisi tutakuwa wasemaji tena kwa ushujaa wote, kwa sababu mbele yetu yuko Mwenyezi Mungu. Napenda kukomea hapa kwa kurudia tena kusema namshukuru sana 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 mama yetu kwa ushirikiano aliouonyesha, kwa kutupa ukumbi huu, kwa kutumia muda wake ambao angehudumia wananchi wengine, na ninaamini fika kwamba ataendelea kushirikiana na sisi katika ngazi zetu zote. Na komea hapa kwa kusema kama tulivyozoea salamu yetu, Tanzania ni yetu, dini mbalimbali. Tanzania ni yetu, dini mbalimbali. Asanteni sana.